Unapokutana timu ya Tanzania, Giant ni mmoja tu, Young African peke yake. Hao wengine ni waomba Mungu. Mtamkanda kwa sababu huyu tuna kesi naye. Mnyama alikutana na huyu alipigwa chuma 4. Nchi ikachafuliwa, dunia ikachafuliwa, ikaonekana kama ligi ya bongo, kama ligi ya ovyo. Sasa anakutana na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, anakutana na mwana fainali wa kafu. Tutamkanda leo ili akashike adabu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu katika dunia hii ni Young African peke yake.
Mwalimu, taratibu, twende kwanza.
Nini unasemaje? Unasemaje?
Kwanza uzi umeucheki kwanza.
Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini
Kosa kubwa sana ambao amefanya msimu huu. Msimu ya nyuma angalau tulikuwa nasema hawana design, wanatoa jezi mbaya kidogo kwa wanavaa. Lakini hakuna jezi mbaya duniani ambayo imezinduliwa ni kama jezi ya msimu huu. Na mimi nikasema jezi ya msimu jezi,
Ya msimu mwalimu, zote ziko tatu. Kwanza ziko tatu pale mwalimu. Kuna ile nyekundu, kuna nyeupe, lakini kuna ile kama blue.
kwani Simba anavaga blue?
Mbaya ni mbaya ipi?
Kwani Simba anavaga blue? Simba rangi zake za msingi ni mbili, nyekundu na nyeupe. Hizo ndo rangi zake za msingi. Lakini nataka ujiulize, wewe Mavala, wewe wote jana wa Tanzania wote kwa bahati mbaya waliangalia sio uzinduzi wa jezi, ndio? Walitegemea mtu ambaye ataenda kuzindua jezi ni Ahmed yapande mlimani, aende kule juu, atoe kuna kibegi, atoe jezi, ndio? Lakini jezi imeanza kuuzwa kabla mtu hajapanda kilimani, hajazindua. Baada ya jezi kuuzwa Kariakoo saa 8 ya usiku ndo anaposti mtu ana jezi kilimani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuu moja. Walimpa jezi kwenye kibegi, waliweka chupa, hawakuweka jezi.
Kibegi.
Wakajua tu Mungu ananiona.
Mwalimu.
Leo ni siku ya Sabato, Mungu ananiona. Kwa miaka yangu 60 siwezi kusema huko.
Waliweka nini kwenye chupa?
Waliweka chupa kwenye kibegi. Unajua kwa sababu gani? Wajua hizi jezi kama hajafika kilimani, hao wauni hao watazitoa, watazivujisha. Ndio maana wakaweka chupa, ndio maana Ahmed Ally hakupanda kule juu. Ndio maana jezi imeanza kuuzwa kabla hajazinduliwa. Zimeanza kuuzwa Kariakoo, jezi zimeanza kuzinduliwa saa 7 usiku naanza kuposti jezi ziko kilimani. Lakini unajiuliza katika nchi hii una rais, una mlima, kipi kitu kikubwa duniani? Duniani rais na mlima.
Rais na mlima. Kikubwa kwa upande upi sasa mwalimu hapo?
Yaani kwa vyovyote, kwa sababu rais anaamua mwenyewe.
Mwenye mamlaka.
Inawezekana mlima uwepo au siwe, bandari iwepo au siwe. Si umeelewa? Ndio mamlaka ya rais. Nakuuliza hivi, nauliza kwa kati ya mlima na rais, kipi kitu kikubwa?
Kwa utofauti wa nyie. Utujibu mwenyewe.
Rais ni kitu. Sisi tumekaa marais watatu tumezindua, watu wameenda kule Kichuguu, wameenda kuzindua. Hizo ndo nasema hivi, wamewasumbua madunduka ndani ya wiki nzima. Tunaenda na kibegi, tunaenda kibegi, tunaenda kuzindua jezi. Jezi yenyewe hamjazindua, mmeenda kuuza. Sasa jezi imeenda, jezi inafuliwa mara moja, zimetoka. Hizo ni jezi nini? Jezi hazina designer. Ndio maana tukasema ili upate pesa nyingi sasa hivi duniani, unapata pesa katika jezi. Toa jezi quality. Umeona jezi? Hii jezi imetoka Katari. Ina hii uzito wake angalia, uzito wake karibia kilo 5. Unavaa unaona thamani yake. Unafua leo, unafua na kesho unavaa. Lakini jezi za mtaani unafua leo, kesho inakuwa tambaa ya deki. Sasa hizo sio jezi. Ili utengeneze pesa, utengeneza kuna jezi. Lakini nimekuambia mavaa narudia tena. Duniani timu kubwa zote zimezindua jezi mapema baada ya msimu kuisha. Man City wazindua jezi, Chelsea wazindua jezi, Yanga wazindua jezi, Manchester United wazindua jezi, PSG wazindua jezi, ndio? Timu ndogo na chipukizi wamezindua jezi jana na juzi. Sasa hizo timu utapata mapato. Ndio maana tofauti yetu kati ya sisi na wao, sisi duniani kwa sasa, level yetu kwa sasa duniani, unamwona PSG anachokitoa jambo na Yanga anatoa jambo, kwa sababu sisi tunafanya mambo kisomi, mambo ambayo kama tumeenda shule. Sasa uniambie ile jezi unaona kwa shilingi ngapi?
Sina 40,000.
Kwa sababu ya 40,000. Yaani sisi tunaamua katika nchi hii bei elekezi. Umeelewa? Wameona Yanga anza jezi shilingi 40,000 na wao wanauza jezi 40, wanaiga.
Subiri kwanza. Ule utatu ule wa misimu tena. Konde Boy, Jose Luis Miquissone in the building. Pale Malone, pale Onana, pale Fabrice Ngoma, pale Luis Miquissone, pale Chama. Unatoboa.
Kwanza kwa kipekee, kwanza nakwambia kitu kimoja.
Mtatoboa.
Leo ni siku ya Sabato, hakuna kitu kibaya ambao wanafanya viongozi wa Simba na kwa mashabiki yao ni kama kuwafanya mandondocha au kama watu kama hawajaenda shule. Hiyo ndio kosa kubwa sana ambao wanafanya. Leo Luis Miquissone, nilikuwa nataka nikwambie hapa, Miquissone amekaa miaka miwili yuko hospitali hajacheza mpira. Yaani mtu hajacheza mpira miaka miwili, unaenda kumsajili katika ligi nafasi ya 6 barani Afrika, akupe kitu. Unamwenda kumleta Fabrice Ngoma, amecheza dakika 40 mashindano yake yote akiwa na Al Ahly Sudan. Si mwelewa kuwa hao hawako serious. Na mimi nikasema kutokuwa wako serious tutaanza kuwabatiza. Hatuhitaji vilio msimu huu.
Tukukupiga Simba goli 10, goli 9 au goli 50.
Simba hii.
Hiyo Simba. Si tupo hapa?
Ya usajili huu.
Tunaanza katika ngao ya jamii. Iwe na mkanda 9 au 10.
Ya Tanga.
Haiwezekani kwenda usajili wagonjwa. Ligi ya nafasi ya 5, nafasi ya 6 barani Afrika. Sio ligi ya wagonjwa.
Basi nani wamepatia?
Watu wako serious brother.
Nani wamepatia kwenye ule usajili mwalimu?
Kwa pale patia ni mmoja tu, mimi nakwambia alipatia katika msimu huu.
Nani? Nani? Nani?
Ni mmoja tu ambao amepatia kwenda na kibegi.
Yupi? Ah, mwalimu huko serious. Usajili wote wana ma MVP wawili.
Serious. Niambie nini? Niambie nani yuko serious?
Maloni.
Maloni. Maloni ligi ya Kameruni, ligi ya Aqua FC Cotton. Unajua bingwa Kameruni nani?
Ndio wewe tuambie.
Ni Yaounde. Kauni Yaounde ndio bingwa Kameruni, si ndio? FC Cotton ambao wanategemea mashindano ya kabingwa angekuwa bingwa. Karusi goli 16, huyo ni beki. Onyango amesema magoli mangapi? Tuseme ukweli, unaenda kumchukua MVP Onana. Onana ligi ya Rwanda iko nafasi ya 54.
Sio bora Onyango. Ana magoli 16 kile.
Ana magoli mangapi?
16.
Nafasi ya ngapi? Yule hata akienda maji maji asongea, achezi.
Unaona?
Anaenka mpaka kuna nywele mpaka kuna meno brother. Yule ni mchezaji. Si tuko hapa.
Mazoezi umeona Uturuki mwalimu.
Uturuki kazi yao ni moja tu, kufanya surgery. Ndio kazi ya Uturuki. Madada zetu, wake zetu wanaenda huko Uturuki kufanya surgery. Uturuki hawezi kufanya mazoezi brother. Kocha yuko Brazil na Zulula. Ahmed Ally yuko Kilimanjaro kwa anakula ndizi. Si umeelewa? Chama sio ameenda juzi.
Karudi bwana Ahmed Ally.
Sima hata kurudi. Nazungumza jinsi gani walivyokuwa waovyo. Kwa wameanzisha mambo ovyo ovyo, watasajili masajili ovyo ovyo, watalalamika ovyo ovyo, watashika nafasi ya pili ovyo ovyo. Hivi vitu vya ovyo ovyo ndio mimi nalalamikia. Msemaji wao anatakiwa kae kule au Uturuki leo wawape habari za Uturuki, sio? Kocha kazi yake kutengeneza mifumo, anatakiwa kae na timu atengeneze mifumo au Uturuki. Kocha kwa Brazil kule mzee baba yuko na Vicente, huyo ni kocha. Alafu nasema timu inatengenezeka kivipi? Tuwe serious na mpira wa nchi. Ndio maana tukasema timu ya kwanza ambayo kwa serious ni Young African. Inaalikwa na rais wa Malawi, inaenda kucheza mechi kubwa kule nchini Malawi. Tunapata kitu. Tumeenda jifungia pale Avic Town, tumetengeneza timu, tumetengeneza chemistry, timu iko bora. Tumeleta wachezaji ambao wakuja kuongeza ubora wa fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunamleta Yao beki bora Ivory Coast. Tunamleta MVP pale Ivory Coast. Tunamleta Skudu ndio mchezaji bora katika ligi ya Afrika Kusini ambaye ndani ya miaka 15 mchezaji ambaye amecheza vilabu vingi na kwa ubora Afrika Kusini peke yake Skudu. Tumemleta paka katika ardhi za Tanzania.
Mwalimu.
Hiyo burudani unataka upate wapi?
Mwalimu, naomba tumalize.
Naam ndugu. Nakwambia hivi, alipandisha bei ya vingamuzi vya DStv kule Afrika Kusini, atakuja kupandisha bei ya vingamuzi hapa Tanzania. Ni Skudu. Chukua, nakwambia ni MVP bora msimu unaokuja.